Baada ya kutokea kwa tukio la ajali katika kiwanda hiki cha sukari cha Mtibwa kilichopo wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro na kusababisha vifo vya watu 11, serikali imesimamisha shughuli zote za utendaji katika kiwanda hiki kwa muda wa siku 3.
Kama ambavyo tumesikia, kati ya 11 waliofariki watatu ni raia wa kigeni, na tayari tumeshachukua jitihada za kuwasiliana na balozi zao hapa nchini, na niwashukuru pia kiwanda pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wameweza kufanya uratibu mzuri, na tayari mili ile imeshafika Dar es Salaam ili sasa iweze kusafirishwa kurejeshwa kwenye nchi zao. Kwa tunaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na balozi za raia hawa wa kigeni ambao wamefariki, ambao mmoja ni raia wa Brazil, wa pili ni wa India na watatu ni wa Kenya. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na balozi zao hapa nchini ili tuweze sasa kuandaa miili ile ambayo tayari imeshafika Dar es Salaam na isafirishwe kwenda katika mataifa yao kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kama mnavyofahamu, wamefanya expansion mashambani, kwa hiyo walikuwa wanaongeza uwezo wao wa uchakataji wa miwa, na ili waweze kuongeza uwezo wa uchakataji wa miwa wanahitaji nguvu ya umeme. Kwa hiyo walifanya commissioning, jana ilikuwa ni siku yao ya kufanya commissioning. Kwa hiyo na ajali imetokea. Kwa hiyo cha kwanza tunawapa pole familia. Kwa taarifa tulizopokea ni kwamba waliopoteza uhai ni watu 11.
Naam.
Na miongoni mwao kuna foreigners wawili, watatu wa raia wa kigeni watatu, na mmojawapo ni Brazil ambaye anatoka kwenye kampuni ambayo ndiyo iliyotengeneza mashine hii inayofua umeme.
Watatu raia wa kigeni,
Kwa hiyo hatua za kusaidia familia na nini hizo kampuni na serikali itaendelea kufanya. Lakini la pili, uchunguzi utakamilika, taarifa kamili itatolewa kwa umma. Kwa mkoa ameshasema kwamba eneo hili shughuli zitafungwa kwa siku 3. Na baada ya hapo shughuli za kuresume shughuli za uzalishaji zitaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo tumesema tumepata maelezo haya ya wataalam. Bahati nzuri sana nimepata maelezo ya mtu aliyekuwepo kwenye tukio, kwa maana huyo aliyekuwa anasimamia hilo zoezi na wawili waliokuwa hapa nje. Jumla kwa jumla, kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo haya yanatokea. Walikuwa watu 14, 10 na ngapi, kuna maana huenda labda kama wangekuwa watu wengine zaidi pale wote wangeteketea. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kubwa zaidi ni kwamba kwa maelezo yaliyokuwepo pale, tumeshauriana na wataalamu wote, imeonekana ni ajali kama ni ajali ya kawaida, lakini kwa sababu kulikuwa na mafundi kutoka Brazil ambao ndio walikuwa wanategemea wanafunga hiyo mitambo kwa kupata huo mvuke mpya, basi mimi nimeshauriana na wenzangu hawa kwamba kwa sasa hivi umeme utakuwa unajiendesha kwa umeme wa kiwanda kitakuwa kinajiendesha kwa umeme wa kawaida baada ya hizo siku 3, tukisubiria huo mfumo wa mvuke upitiwe upya, au jamaa watoke Brazil, watoke India, kote walikotoka hawa wataalamu waje wakae wapitie upya, tuhakikishiwe kwamba sasa huu mfumo mpya wa ambao tulikuwa weka kuongeza umeme wa ziada uweze kuzalisha zaidi kupitia mvuke uendelee kama ulivyoendelea tena.